Wakati hakuna employment katika nchi, pia hiyo idle minds, watu wakati sometimes you look at our towns, even there in the villages, unaona vijana tu wakaa tu, wamekaa tu. Tulikuwa tunasema the idle mind is the devil's what? Workshop. When you are idle, hapo ndio adui huwa anaweka mawazo, siuende ufanye hivi, siuende ukavute bangi, siuende ukakunywe pombe, siuende ufanye usherati. Because wakati you are busy, vitu zingine hazitakuwa na nguvu katika maisha yako, because uko na focus na nguvu yako inachukuliwa na mambo mengine ya muhimu katika maisha yako. So when so many people are idle and doing nothing, then the enemy ataleta activities ndani yao na kuwatumia. We need to tell God, have mercy and release a grace to open doors of opportunities for employment. Praise the name of the living God. Hallelujah. Itakuwa ni vibaya because wakati watu wengi hawafanyi kazi, hali ya umasikini itakuwa kubwa. Kwa sababu umasikini haumalizwi tu na maombi. Hata ukifunga pepo ya umasikini na minyororo, na useme nimeifunga na minyororo ya chuma na nimeweka kifuli, hiyo pepo ya umasikini hata ukiwekea kifuli, kama hautaamuka ufanye kazi. Praise the name of the living God. Biblia inasema a little sleep, a little slumber, a little folding of hand, and poverty will come upon you like an armed man. Hata wale wahubiri wakubwa kama Paul walikuwa wanasema kama mtu afanyi kazi asikule. Na je, kama hiyo kazi haiko atafanya nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Njia moja ya kuangamiza umasikini ni kufanya kazi kwa bidii. In fact, ile mataifa imeendelea hata hawafungagi pepo ya umasikini. Bwana asifiwe sana. Na inajua kuna mtu pengine ako hapa mlimani umekuja kudeal na hiyo demon perpendicularly, kuiambia lazima iondoke kwa jamii yenu na kwa maisha yako. But nataka nikuambia kwamba we have a bigger challenge, kwa sababu hata ukifunga mapepo yote ya umasikini na watu hawafanyi kazi, bado watakuwa na shida. Na mimi sisemi usideal na pepo ya umasikini, because kuna watu walienda hata Amerika na huwa anarudi hapa bila kitu. You have nothing to show hata baada. So we know there is a spiritual dimension ya baraka za Mungu, ya ufanisi. But even if you dealt with that without work, it will be a challenge. Personally, I've been having that burden ya kuona unemployment kwangu ni issue kubwa sana. Personally, I've said I love working. I desire to see people work. And I know the only way people can be able to become rich and have livelihoods is when they are working. I've been provoked wakati unaenda mataifa mengine, ukienda kama kule Marekani, unakuta issue ni kupata wafanyikazi, unakuta trucks they are hiring, restaurant we are hiring, kila mahali we are hiring. Shortage ni wafanyikazi. Ukija hapa Security Company ikisema inaandika watu kazi, watu 5,000 wanatokea na kulikuwa na nafasi 20. Na hawa watu 5,000 wametokea, wengine wako na degree, walisoma, ha? Hawana kazi. Wapendwa, unemployment is a time bomb, because the more we have unemployed people, the more unaona if there is like something like civil unrest, ama kuwe na mambo kama haya, hata mambo kama haya tumeona sometimes ya maandamano. Unajua wakati mwingi yanakuwa propelled na unemployment. Ndio unaona kitu ikitokea, because kama watu wangekuwa busy na wako na pesa kwa mfuko, hata ukiwaambia waende wakaandamane hawana nafasi hiyo. Ha? Lakini wakati watu wako na njaa, hawana kazi, ha? Kukitokea jambo, wengine kwanza ni opportunity ya kupora wengine, wengine ni opportunity ya kuchukua mali ya wengine. Bwana asifiwe sana. We pray for the issue of unemployment. Si Mungu aweze kupatiana nafasi katika taifa hili, kuwe na ideas za value addition, Kuwe na ideas za manufacturing. Praise the name of the living God. Because sio kila kazi ni kazi. Unajua kuna kazi zingine mimi naonanga, if you give every young person a motorbike, umwambie aende kazi, hiyo motorbike anaenda kubeba nani? Because kuna kazi zingine hazina uzalishaji. Nimeenda mahali kama China, hauwezi kuona boda China. Wale boda wako busy na kufanya kazi, maybe they are delivering goods or something. Na pia unakuta ya kwamba the general population wako na motorbike, wengine ni very small motorbikes, electric, za kwenda kazi. Because tukisema vijana wote wawe na motorbike, wawe wanabeba watu, watakuwa wanabeba watu wakienda wapi? Kwani motorbike inaongezanga nini kwa uchumi? Bwana asifiwe sana. Kuna kazi zingine hata tukisema tuna create kazi, hakuna kazi. Because finally you need people who are working. Praise the name of the living God. Ili waweze kutumia the means of transport. Na wengine hata if all of us we have a job, tutatafuta means ingine ya transport. Utakuwa na baiskeli, utakuwa na kamotorbike kako kakukubeba. So wakati unaona vijana wengi tumewapatia motorbike, wako tu hapo wanazilalia, ha? Itabidi jioni kama hakupata mtu wa kubeba apite na kitu ya mtu, because ile motorbike haikuleta uzalishaji. Lazima tuombee uchumi wetu na tuwe na kazi ambazo zinazalisha, kama ni kilimo, kama ni value addition, kama ni manufacturing, maeneo ambayo yanaweza kufungua uchumi wetu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ili kuwe na rasilimali nyingi. In fact, hata tukisema ya kwamba kila mtu apatiwe capital, aweke biashara. Tuseme watu wale wote hawana kazi wapatiwe capital 20,000, 50,000, 100,000 waweke biashara. Hiyo biashara ukiweka ya nguo, ha? Nani atakuja kununua hiyo nguo? Sasa utakuta kila mtu ako na biashara yake. Lakini tunatafuta nani atakuja kununulia mwingine, hakuna. Na kazi.